This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Zungumza kuhusu exploring the deep levels of the wonders of God. Ni kwa sababu nimekuwa niki tafakari juu ya mambo fulani fulani ya Mungu na vile Mungu hufanya mambo yake, na najua ya kwamba Mungu mtakatifu atatupa ufunuo mkubwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tutaanza kwa kusoma Zaburi 77, Zaburi 77, Zaburi 77. Nitasoma mstari wa 10 na wa 11 na wa 12. Inasema, nikasema ndio udhaifu wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kulia wake aliye juu. Nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam, nitayakumbuka maajabu yake ya kale. 12. Pia nitaitafakari kazi yake yote, nitaziwaza habari za matendo yako. Hapa tunaona mtumishi wa Mungu bila kuangalia hapo juu juu ya udhaifu wake, lakini tunaona vile ambavyo anavyo tafakari. Ya kwanza anasema nitakumbuka miaka ya mkono wa kulia wake aliye juu. Alafu anasema ya pili, mstari wa 11, nitayakumbuka matendo ya Bwana. Haleluya. Na ya tatu, nitakumbuka maajabu yake ya kale. Alafu anasema pia nitatafakari, nitameditate. Ya kwanza ni kukumbuka, ya pili ni kutafakari. Kukumbuka inaweza kuwa tu ni kuflash in the mind na kukumbuka, lakini kutafakari ni kukumbuka na kukaa na jambo hilo katika mawazo yako. Ningependa mtu aelewe hayo mawili. Kukumbuka, unakumbuka tu alafu unaingia mambo mengine unasahau. Lakini inapofika kutafakari, ni mambo hayo unayaweka katika mawazo yako, unaanza kuyawaza, unayakumbuka, hiyo picture inakuja katika mawazo yako, inaenda kidogo tena inarudi, inaanza kukupanulia kwa sababu zilikuwa nini za jambo hilo. Jambo hilo linaanza kupanuka ndani yako. Kwa hivyo hii ni hali kubwa ya kukumbuka. Alafu kutafakari huwa kunatusaidia kuleta uhalisi katika mawazo, hiyo ama kuleta picture katika mawazo. Kutafakari, tunapoendelea kutafakari, tuna leta hiyo picture katika mawazo yetu, na tunapoendelea kutafakari unaweza ingia katika level ya kuanza kuwaza juu ya jambo hilo, kwa nini lilitendeka ama lilitendeka hivyo kwa sababu hii. Bwana asifiwe sana. Kutafakari ni kwa Kiingereza inaitwa meditation, na tunapo meditate katika matendo ya Mungu, tunapo meditate katika matendo ya Mungu, ama tunapo meditate katika miujiza ya Mungu, ama tunapo meditate katika matendo makuu ya Mungu alitenda, tukikaa nayo katika mawazo, yanajenga imani ndani yetu. Ukweli huo ambao unakuja kama mawazo, kama picture, kama imagination, unajenga imani ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Pia tunapotafakari, Jambo hilo vile linakawia katika mawazo yetu, linaleta kitu na Kiingereza naita enlightenment to the truth, inaleta kumulikiwa. Ndiposa kama vile Paulo alisema katika Waefeso 1 mstari wa 17, 18 ya kwamba anaombea kanisa hilo liweze kuangaziwa macho yao ya ndani. Kwa hivyo kutafakari ndio meditation, huweza kufungua macho yetu ya ndani na tunaweza kuona ukweli wa kiroho. Mambo yaliyotendeka unaanza kuona ukweli wa kiroho, sababu unapotafakari unatafakari makuu ya Mungu, unatafakari njia za Mungu, unatafakari msaada wa Mungu. Kwa mfano, naweza anza kufikiria na kutafakari vile Mungu alivyowaokoa wana wa Israeli katika ziwa la Shamu. Jambo hilo, hiyo picture inanishangaza vile ambavyo Mungu mwenyewe alivyosimamisha maji upande wa juu na upande wa chini, vile Mungu alivyoinua sakafu ya bahari ikaja juu, na vile Mungu alivyoleta askari wa Firauni mpaka pale karibu, alafu akasimama kama wingu, akafungua magurudumu ya miguu yake. Sasa ninaona hizo picture, alafu ninaanza kushangaa vile Mungu huokoa watu wake. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ninatayarisha mambo fulani nitakayoyazungumza, ndiposa hizi pointi zote mzuri uzishike. Bwana asifiwe sana. Sasa ninaanza kushangaa vile Mungu alivyowaokoa. Lakini result ya mambo hayo ya hiyo kutafakari ni ya kwamba nitakuwa na imani na Mungu. Pengine napitia mambo mazito, lakini sababu nimekumbuka hayo mambo nimeyazungumza, sababu wakati mwingi ukitafakari sana utajikuta ni kama unajizungumzia wewe mwenyewe. Unakuta kwamba unazungumza mambo fulani, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni upendo. Lakini ndani ya moyo kuna upana. Unaposema Mungu ni mkuu, kuna kile kimefanya useme Mungu ni mkuu. Hii ni hali moja ya maombi, wa ndugu na wadada, ambayo huweza kutuinua na kutuleta katika level ya hali ya juu sana, ambayo inatusaidia hata kupata ufunuo kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuomba muda mrefu, unahitajika ndugu na dada, unaanza kukumbuka mambo makuu ya Mungu. Unaanza kukumbuka matendo makubwa ya Mungu. Ukimwambiaga ni asante. Hallelujah. Unaanza kukumbuka kazi zake alizozitenda. Praise the name of the Lord. Mambo ya ajabu ambayo aliyatenda, hata na wewe mwenyewe yanakushangaza. Unaanza kuyatafakari, kumeditate mambo hayo. Praise the name of the Lord. Mambo hayo nimesema yana leta imani, yanainua imani ndani yako, yanainua confidence ndani yako, yanainua matumaini ndani yako. Praise the name of the Lord. Lazima tujifunze jinsi ya kuexplore mambo ya vilindi vya Roho Mtakatifu. Kama mfano ule nimepeana wa Moses na wana wa Israeli. Hayo ni mambo ya ndani sana ambayo Mungu aliyatenda hapo katika hilo bahari. Na ndugu na dada, kama wewe ni mtu wa Mungu, lazima uwe na capacity ya kuona. Ndio Paulo akaombea Waefeso, na waombea kutoka siku ile nilisikia mumeokoka. Hiyo iko Waefeso 1 mstari wa 15. Kutoka saa ile nilisikia mumeokoka, mimi ninawaombea usiku na mchana, ili Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo aweze kuwafungua macho yenu. Haleluya. Muweze kuangaziwa, muweze kuangaziwa, muweze kupata ufunuo, muweze kupata ufunuo. Anatumia maneno mengi. Muweze kuangaziwa, muweze kupata ufunuo, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kitu kimoja, simama hiyo scripture hapo. So ndio point ya kwanza ambayo nataka sasa kueleza ni ya kwamba, ndugu na wadada, lazima tuwe tayari ama tujizoeze kuweza kutafakari na kuweza kuexplore mambo makuu ya Mungu. Na jambo moja ni utajiri wa utukufu wa urithi wake katika, sorry, nianze pale juu, ni tumaini la mwito wa Mungu. Tumaini la mwito wa Mungu jinsi lilivyo. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue ya kwamba Mungu alituita yeye akiwa na tumaini na sisi. Yeye alituita akiwa ana matarajio na maisha yetu. Alituita akijua tuta accomplish 1, 2, 3, 4, 5. Hallelujah. Hayo ni mambo ya siri kabisa ambayo yamefichika katika moyo wa Mungu Baba, lakini tunaweza kuyafikia kwa njia ya kutafuta uso wa Bwana. Tunaweza kuyafikia kwa njia ya kuja kukaa miguuni pake ili tuweze kujua. Zaburi 27 mstari wa 4 ni muhimu sana. One thing I desire, one thing I seek. Kile ambacho kinatupeleka pale miguuni pa Bwana ni hiyo desire. Ni hiyo desire, wandugu na wadada. Tuache tu kuishi maisha ambayo ni ya juu juu, lakini tuweze kutafuta vilindi vya baraka ya Mungu. Nataka kila mmoja ajue ya kwamba, ndugu na dada, ukiwa ni Mkristo na haujaweza kufikia level ya kuwa na shauku ya kupenda kujua mwito wa Mungu, matumaini ya Mungu katika mwito wako ni nini? Sababu sisi tunaishi hii dunia kwa sababu ya makusudi hayo ya Mungu. Paulo akasema kuishi kwangu ni faida kwa Kristo, kufa kwangu ni faida kwangu. Paulo alikuwa amediscover, ndugu na wadada, kila dakika anaishi hii dunia, anaishi kwa utukufu wa Mungu. Anaishi atimize makusudi ya moyo wa Mungu. Wandugu na wadada, kila maisha tunayoishi hapa duniani tunaishi kwa sababu ya Bwana. Tunaishi kwa sababu ya Mungu. Biblia inasema katika Acts of the Apostles 13, Paulo anasema ya kwamba Daudi baada ya kuweza kutumikia kizazi chake hapa duniani alafu akafa. Nataka kusema ya kwamba kila mtu anatumikia makusudi ya Mungu katika kizazi chake. Kila mtu anatumikia, haleluya, assignment yake ile alipewa na Mungu. Hivyo ndivyo Paulo anasema katika Matendo ya Mitume 13 na mstari wa 36 ya kwamba Daudi baada ya kutumikia kizazi chake, Shauli kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake. I wanted to put it like that. Kutumikia nini? Shauri la Mungu katika kizazi chake. Hautatumikia kizazi cha mtu mwingine, utatumikia kizazi chako. Na hautatumikia makusudi mengine, utatumikia makusudi yako. Lazima wandugu na wadada tujue ya kwamba kila mmoja wetu ameitwa na Mungu kwa makusudi fulani. Kila mmoja wetu ameitwa na Mungu kwa hatima fulani. Kila mmoja wetu ameitwa na Mungu kwa hatima yake yeye binafsi. It's high time, katikati ya shida zile unapitia, katikati ya taabu zile unapitia, ndugu na dada, uwe ukitake out time na kukaa mbele za Mungu na kupenda kujua mwito wa Mungu katika maisha yangu ni nini. Mungu anatarajia nitimize nini katika maisha ya leo. It's as if, and this is a bit radical, it's as if God doesn't mind what you go through, no matter how painful it is. Shida zile unapitia, it's as if God doesn't mind. Ana look kama wewe unatumikia makusudi yake ya mwito ule ambaye amekuita nao. It's a bit challenging, wandugu na wadada. It's a bit challenging for us kujua ya kwamba despite yale mambo tunapitia, Mungu ana makusudi yake. Wachana na hii mambo ingine shetani ameleta. Wachana na hii majaribu shetani ameleta. Wachana na vituko vya shetani zile ambazo zinakuzuia utumikie makusudi ya Mungu katika maisha yako.
The moment, ndugu na dada, utakapoweza kuovercome situations za kishetani kwa njia ya kuziignore, kwa njia ya kuconcentrate kwa kutafuta uso wa Bwana, kwa njia ya kutumikia Mungu katika makusudi yale unajua, wakati huo ndio utakuwa umepita mtihani. Watu wengine miaka yao yote wanaishi katika vita vya kiroho, wanajipigania, baada ya hii ni ile, baada leo nakwambia wakati mwingine wachana nayo. Anza kutafuta uso wa Bwana. Niko hii dunia kwa sababu gani? Jifunge kula na kunywa, ukiambia Bwana makusudi yako yatimilike katika maisha yangu. Ukimwambia Bwana, ningetaka kujua makusudi yako nikiwa hapa duniani. Ukiomba Bwana, naomba uniongoze katika makusudi yako. Bwana, kanyangisha miguu yangu katika haki yako. Bwana, niongoze katika njia zangu ili nisitimize makusudi yangu, nitimize makusudi yako. Utakuta ndugu na dada, wakati mwingi tunaomba Mungu ama tunashughulika mbele za Mungu kwa sababu ya mambo yetu, lakini si mambo ya Mungu. Na ndiposa unaona wakati mwingine you don't enjoy life katika mwito, sababu you are so much concerned with yourself. You need to come where Paulo alisema, no longer I who liveth, but Christ in me, the hope of glory. We need to come to that point ya kwamba tunatupa chini, kama Daudi alisema, nitatupa chini taabu na shida na hofu kama nguo kuukuu. Hauwezi kuvaa nguo kuukuu, unaitoa, unatupa chini, unatafuta ingine mzuri. Daudi akasema ninatupa hii mambo chini kama nguo kuukuu. Saa ile ya kwamba ndugu na dada, hiyo mambo ambayo imekufunika kama nguo utaitoa, uitupe chini, utafute uso wa Bwana. Makusudi yako Bwana ni nini katika maisha haya? Paulo akasema ninawaombea, ninawaombea katika hiyo Waefeso 1 mstari I believe 18 anasema ninawaombea ili Mungu Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo awapeni, okay? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Roho ya hekima, roho ya hekima na roho ya ufunuo. Utahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu, na ufunuo wa Roho Mtakatifu hauwezi kupata kabla haujavunja moyo wako na uvunje mwili huu mbele ya Mungu. Utafute uso wa Bwana. Praise the name of the Lord. Mstari wa mwingine wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake. Tumaini la mwito wa Mungu. Wewe hauishi katika mwito wako, hautumikii mwito wako, unatumikia mwito wa Mungu. I hope I'm making it very clear. Hallelujah. Unatumikia mwito wa Mungu. Paulo akasema ninawaombea ili ya kwamba macho yenu ya ndani yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wa Mungu jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu. Sisi tumebeba utajiri wa Mungu. Hallelujah. Hiyo ndio point ya pili ambayo ningependa uweze kuexplore. Sisi tumebeba utajiri wa Mungu, utajiri wa afya njema, utajiri wa kubariki watu. Biblia inasema wale tutakaowabariki tutawabariki, wale tutakaosamehea dhambi tutasamehea dhambi. Tumebeba utajiri wa baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sisi ndio tumebeba utajiri wa upendo wa Mungu. Watu wakitaka kutafuta upendo wa Mungu wanaona na sisi. Sisi ndio tumebeba utajiri, hallelujah, wa upendo wa Mungu, kama vile Yesu alibeba utajiri wa roho, wa Mungu mwenyewe. Yesu mwenyewe, Biblia inasema Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Sasa ninasema hivi, huyo mwanaye wa pekee alikuja kudemonstrate upendo wa Mungu katika maisha yake. Lazima wandugu na wadada, upendo wa Mungu uwe demonstrated in your life. Praise the name of the Lord. Lazima amani ya Mungu iwe demonstrated katika maisha yako. Kama vile upendo wa Mungu, amani ya Mungu Ilikuwa demonstrated katika maisha ya Yesu. Sisi ndio tumebeba utajiri wa kiungu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ya tatu, point ya tatu ambayo nina explore ama nime explore ni nguvu, ni hiyo ambayo inasema nguvu, the exceeding greatness of his power towards us who believe. Hiyo ni verse 19. His exceeding greatness of his power towards us who believe, ya kwamba sisi ambao tumeokoka. Mstari wa 19 tuwekewe hapo Kiswahili, sababu nimesoma Kiingereza, nataka kuizungumza na Kiswahili. Praise the name of the Lord. Kiswahili inasema na ubora wa utukufu wa uweza wake ndani yetu tuaminio. My point is, wandugu na wadada, sisi ndio tumebeba uweza wa Mungu. Mungu akitendea watu wengine katika hii dunia, sisi ndio tumebeba uwezo wa Mungu wa kuwatendea mambo makubwa. Biblia inasema kwamba chochote mtakachofunga hapa duniani, hata mbinguni atakubaliana na wewe na itakataa. Lakini chochote mtakachofungua, hata mbinguni itafungua. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sisi ndio tumebeba ukuu wa uweza wa Mungu, ya kwamba chochote tutakacho omba, Biblia inasema chochote mtakachoomba katika jina langu mtapokea. Kwa hivyo ni kama kusema ya kwamba Mungu amekata kauli na Mungu amechagua kucooperate na mwanadamu, na ni wewe na mimi, ili aweze kujidhihirisha katika hii dunia. Wandugu na wadada, nataka kurudia hii ya kwamba ni kama Mungu amechagua, haleluya, kucooperate na wewe katika kutenda mambo makubwa. Sababu sasa anasema chochote mtakachoomba ndio anaweza tenda, lakini nyinyi muombe mtapewa. Anasema yeyote mtamwekelea mikono atapona. Chochote mtakachofungua kitakaa kimefunguliwa. Haleluya. Sisi ndio tumebeba. Ninapotazama ukuu wa Bwana, natamani kuona mambo makubwa ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Mambo haya matatu ambayo nimezungumza yamebeba udhihirisho wa presence ya Mungu, na mengine kadhaa ambayo nitaongeza hapa. Yamebeba udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kupitia mambo haya matatu manne nimezungumza, ndugu na wadada, hapo ndipo Mungu anajidhihirisha akitutumia sisi. Wakati ambapo, ndugu na wadada, umewacha kufikiria juu ya shida zako na taabu zako, unabeba kazi ya Mungu, ni Mungu unapea ruhusa na wewe akubebee mizigo yako. Kumbuka Yesu ndio alisema, njooni kwangu enyi mbebao mizigo mizito na mimi nitawapumzisha. Hiyo ni kusema already kazi yake ni kutubebea mizigo. Kwa hivyo sisi tukimpa mizigo yetu, tukibeba mizigo yake ama tukitembea katika makusudi yake na tumpe mizigo yetu, haleluya, hapo ndipo ataanza kujidhihirisha kwa njia kubwa ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambalo nataka kusema ya kwamba kupitia sisi Mungu anadhihirisha ukuu wa siri zake. Na siri moja ya Mungu ni vile ambavyo yeye huweza kutimiza mambo katika dunia hii akipitia udhaifu wetu. Ni vile ambavyo yeye hufanya mambo katika dunia hii akipitia udhaifu wetu. Ukiangalia watu wa Mungu wale waliotutangulia, utaona ya kwamba si ya kwamba walikuwa wamekamilika katika standard na maisha ya hapa duniani. Hapana. Si ya kwamba walikuwa wamejaa uwezo ili watimize makusudi ya Mungu.
Hapana. Mtu kama Musa alipoitwa na Mungu alisema siwezi enda sababu mimi siongeagi vizuri, mimi huongea na kigugumizi, I stammer. Hiyo ni udhaifu aliyekuwa na Musa, lakini Mungu alikuwa amemchagua Musa akijua ana huo udhaifu, na alijua katika udhaifu huo Musa atakomboa wana wa Israeli. Nataka kusema hivi, hakuna mtu hana udhaifu. Udhaifu ninasema ni hali ambayo ya kupungukiwa na jambo fulani. Mungu anataka utimize mambo fulani, lakini hapo umepungukiwa. Katika hali ya wanadamu hawezi hesabiwa kama ni mmoja wa kutimiza jambo hilo. Pengine ni kama Musa hajui kuongea sana. Wengine huitwa, wanawekwa na Mungu mahali ambapo pangetakana mtu ana degree kadhaa za university, lakini na hiyo class 1, class 2, class 7 yako na hiyo failure yako ya secondary, Mungu atakutumia. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ya kwamba Mungu ndiye alichagua. Zaburi, Wakorintho 1 chapter ya kwanza na mstari wa 27 inasema ya kwamba ni Mungu alichagua. Wakorintho wa kwanza, I believe 1 mstari wa 27. Ni Mungu alichagua kujitukuza, wandugu na wadada. Hallelujah. Inasema hivi, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Mungu ndiyo alikata kauli. Is the one who chose to be using yale mambo yanaonekana ni ya upumbavu na watu, zile njia ambazo zinaonekana za upumbavu na watu. Wokovu huonekana kama ni ujinga na watu wengi, huonekana kama ni upumbavu na watu wengi, lakini kwetu sisi ni nguvu za Mungu ziletayo ukombozi. Sisi ni ukombozi, ni nguvu za Bwana ziletazo ukombozi. Kwa wengine ni kupotea, lakini na sisi tumechagua kupitia hiyo barabara hiyo, wanaona kama ni upumbavu. Sasa Biblia inasema kwamba wanadamu kile ambacho wanaita ni hekima, Mungu anaweza kuwa akiita ni upumbavu, is foolishness. Lakini pia wanadamu wanaweza kukuangalia wakuone umepotea sababu ya njia ya wokovu. Waone vile unatumia masaa yako katika maombi, waone vile unatumia masaa yako kuhudumia watu kanisani, waone vile unatumia masaa ya pesa zako kwa kusupport kazi ya Mungu. Wanasema wewe ni mjinga, lakini mimi na wewe tunajua ndiye nguvu za Mungu. Wandugu na wadada, lazima tuanze kuangalia area zile Mungu hutumia watu wake katika njia ya udhaifu. Anaweza kukuita akupea assignment inayotaka pesa nyingi sana, na sasa hiyo ndio hauna pesa, lakini bado itatimia. Haleluya. Anaweza kukuita akupee mzigo wa kusaidia ndugu fulani ama mtoto wa dada fulani, na saa hiyo hakuna kitu nabakia nacho. Kwa watu wa dunia ni ujinga, lakini kumbe ni njia ya Mungu kukufungulia mipango yako ya utajiri. Haleluya. Sababu saa ile unabariki wajane ama yatima, yeye anasema yeye ndio mume wa wajane. Kwa hivyo una cooperate na Mungu katika kazi yake ya kuangalia wajane. Yeye ndio anasema ndio baba ya yatima. Unapowasaidia una cooperate na Mungu katika kazi yake. Na basi nakuhakikishia hata wewe yako Mungu atacooperate na yako. Lakini hiyo njia huonekana kama ni ya upumbavu, huonekana kama ni ya ujinga, lakini kwetu sisi ndiye nguvu za Mungu ziletao ukombozi. Haleluya. Lazima wandugu na wadada, nilisema waanze kuchunguza njia za siri ya Mungu, kwa sababu hali hiyo ya kutimiza makusudi yake katika udhaifu wa mwanadamu ni siri kubwa. Haleluya. Ni siri kubwa, kama vile nimetoa mfano na nani? Na mtu wa Mungu ambaye anaitwa Musa. Kupitia mwanadamu Mungu ana release Nguvu na mamlaka katika mambo ya dunia hii. Ndiposa akasema katika Luka 9, nimewapa nguvu na mamlaka ya kuponya magonjwa. Ni mambo ya kutisha ya kwamba, wandugu na wadada, Mungu anaweza kutenda mambo katika hii dunia kulingana na vile mwanadamu mdhaifu anamwambia, kama vile Elijah alivyosema, kwa neno langu mvua haitanyesha, na mbingu ikakubaliana na yeye na ikafungwa, na mvua haikunyesha miaka 3.5. Hallelujah. Hatuoni Elijah akistruggle, na yeye ni mwanadamu wa hii dunia mdhaifu. Alafu akasema kwa neno langu mvua itanyesha. Akaambia Ahabu, enda nyumbani, mvua itanyesha. Na yeye ni mwanadamu, na Mungu akakubaliana na yeye. Nataka ujue, ndugu na wadada, kama vile nilisema kwa point ile ya kwanza, sisi tumebeba utajiri wa ukuu wa Mungu katika hii dunia. Kama vile Biblia inasema sisi ndio tumewekwa kama tamasha na Mungu ili watu wa dunia wawe wakituona. Wandugu na wadada, hatuko tu hii dunia kupigana vita vya kushindwa, vya kulia. Tuko hii dunia hata kurelease matisho ya Mungu. Unafikiriaje, wandugu na wadada, wakati Musa alipoinua mikono, haleluya, bahari ikapasuka? Matisho ya aina gani hayo? Anainua tu mkono, hata apigi magoti, hata alii, hata afungi shetani. Naomba Mungu hata wewe akufikishe hiyo level. Sio maombi tu ya kulia saa yote, sio maombi tu ya kufunga shetani, lakini ni maombi ya kukubaliana na Mungu. Praise the name of the Lord. Unaona ni matisho namna gani, wa ndugu na wadada? Elijah anasema hakuna mvua. Ni matisho namna gani? Hallelujah. Joshua anasema wewe jua simama, jua linasimama. Nakwambia wandugu na wadada, ni vizuri katika maisha yetu tuanze kuexplore yale mambo ambayo Mungu anayatumia kunyamazisha mapepo ya hii dunia. Hallelujah. Kupitia kanisa, point nyingine ni ya kwamba kupitia kanisa Mungu anadhihirisha njia zake nyingi za maajabu za kutenda kazi. Tusome Waefeso 3 na mstari wa 10. Lazima ujue ya kwamba sisi tuko hapa kwa sababu ya kuwa tamasha la Mungu. Praise the name of the Lord. Waefeso 3 mstari wa 10. Tusome. Inasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Ninapenda Kiingereza inasema the manifold purposes of God. The manifold purposes of God. Many ways, many outlets. Kupitia sisi Mungu anafanya kazi yake kupitia njia nyingi. Praise the name of the Lord. Usirudi kuona tu Mungu na katabu kako. Usirudi kuona tu Mungu na shida zako. Usirudi kumuona Mungu na shida za kanisa yako na shida za ministry yako. Ona Mungu mkubwa vile yeye hupitia katika ungumu. Ona Mungu vile anatengeneza njia jangwani. Ona Mungu vile anatoa maji katika mawe. Ona Mungu, wa ndugu na wadada, vile ambavyo anapeana chakula katika jangwa. Ona makuu ya Mungu. Praise the name of the Lord. Usione Mungu tu na shida, usione Mungu na darubini ama na miwani ya pepo, sababu zile shida tuko nazo na yale mangumu tunapitia yanakuwa ni kama gogos tunavalishwa na shetani. Tuone vile yeye anapenda, lakini tuzitoe, tuanze kuona na maono ya kiroho. Ndiposa Paulo katika Waefeso 1 anasema, ninawaombea macho yenu yafunguliwe. Ndugu na dada, wacha nikuambie what you are going through. Katikati ya mambo hayo kuna mambo Mungu amepanga mazuri, mpaka shetani hajui mambo unayopitia, hata kama ni ya kanisa. Ndugu na dada, wacha nikuambie, as bad as it is, as long as we are in this world ambayo sisi wanadamu tumepewa neema na Mungu, it doesn't matter how deep you go down, Mungu wetu bado ana njia ya kukutoa. Imagine vile alitoa Shadrach, Meshach na Abednego katika moto. Imagine Vile alitoa Danieli katika tundu la simba. Just imagine. It's the same God we are talking about. Hallelujah. Lazima tuwe tunatafakari kutoka katika Biblia mambo mengi aliyoyatenda. Walipofikiria hili limetendeka, Mungu akatenda yale mengine. Walipofikiria wamemalizia njia hii, Mungu akafungua njia zingine. Wandugu na wadada, Mungu wetu ana njia nyingi. Hata kama ile njia wewe unajua imefungana, kuna zingine haujui lakini ziko na ni zako, sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba turudi, bado niko Waefeso. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Waefeso 1 mstari wa 11. Lazima ujue ya kwamba sisi tuko katika makusudi ya Mungu. Hallelujah. Na Mungu anapotufikiria, anatufikiria kwa ukubwa na anatufikiria kimilele. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yake kwa shauri la mapenzi yake. Usitoe hiyo hapo. Angalia, sisi ni watu wa ndani ya mawazo ya Mungu. Saa ile Yesu alikuwa msalabani, alikuwa na wokovu wako na alikuwa na wewe katika mawazo yake. Asante pastor wangu sababu ya kusema amen. Pengine nihubirie hawa. Nimesema ndugu na wadada ya kwamba saa ile Yesu alikuwa msalabani, alikuwa na wewe katika mawazo yake. Alikufa kwa sababu yako. Alilipa gharama kwa sababu yako. Hiyo ni period. Hiyo tumepita na zote. Na hakuna kitu tunaweza geuza. Shetani hawezi kutudanganya sisi. Atuambie ni kama kuna kasoro fulani. Hakuna kasoro. Hallelujah. Today we are exploring the wonders of God. Ya kwamba ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi wa Mungu. Sisi tulifanywa urithi wa Mungu ndani ya Yesu. Mimi na wewe tulifanywa urithi wa Mungu huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye mwenyewe. Sisi tulichaguliwa, haleluya, na Mungu tangu awali. Shetani alituona tulipokuja hii dunia, lakini Mungu alituchagua kutoka zamani. Shetani alituona juzi. Sisi tumeitwa kulingana na makusudi ya Mungu ambayo hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Mambo yote yetu, yote yanayotuzunguka works for good in our favor. Na ni Mungu alipanga hivyo. Ni Mungu alipanga hivyo, ndugu na wadada. Tukimtumikia Mungu, tukiishi katika hii dunia ambayo ina shida nyingi, ambayo shetani anajaribu kupigana nasi na njia nyingi, lazima tumshinde. Haleluya. Kwa kutafakari makuu ya Mungu na kumtangazia makuu ya Mungu. Revelation chapter 12 inasema nini? Ya kwamba walimshinda shetani kwa ushuhuda wa midomo yao. Lazima tumtoleage ushuhuda. Tunamtolea ushuhuda wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tunamtolea ushuhuda wa Musa na vile Mungu alitembea na Musa. Tunatoa ushuhuda wa Danieli. Tunatoa ushuhuda wa Shadrach, Meshach na Abednego. Tunatoa ushuhuda wa kuu wa Mungu. Tunamtolea ushuhuda wa Paulo. Tunamtolea ushuhuda wa Petro. Na tunamtolea ushuhuda wa Yesu mkombozi wetu. Haleluya. Ati ya kwamba hata kama mambo hayo nataka kuniambia hayajakuwa hivi, Mungu wetu ameandaa mambo yote kwa wema. Lazima haya yanaonekana mabaya, yatatokea mambo mazuri mahali fulani. Praise the name of the Lord. Lazima saa ingine unazungumzaga sina moyo, unazungumuza mpaka anasikia. Hata kama uko kwa bedroom unamzungumzia, unamwambia wewe, Biblia inasema unakuja na njia moja, nasema utapotea na njia saba. Hapa sio kwako, hapa hatutakukaribisha. Huyu mtoto hatutakukaribishia, hii nyumba hatutakukaribishia, huyu mume sitakukaribishia, huyu mke sitakukaribishia. Hii kanisa si yako. Anaweza kuleta ungumu, alete ungumu, alete ungumu wa pesa. Afanye nini?
Mtolee ushuhuda. Mwambie hapana, dhahabu na fedha hata zile zijachimbwa na wanadamu ni za Mungu. Kwa njia nyingi, Biblia inasema kwamba Mungu hufanya kazi kwa njia nyingi, through his manifold power. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kupitia his manifold wisdom. Ya, ni kusema hekima yake haifanyi kazi na upande moja, haikati na upande moja. Biblia inasema neno la Mungu ni kali, linakataga na pande yote mbili. Mungu katika hekima yake anaweza geuza, haleluya, maji yakuwe damu, alafu anageuza kuwa maji kama alivyofanya siku ya Musa. Anaweza kuwapeleka awafikishe kwenye bahari la Shamu, hamjui mfanye nini, afungue njia hapo barabarani. Anaweza kuwapitishia jangwani, hakuna mashamba ya kulima, hakuna mvua unyesha, lakini mtakulaga mikate. Lazima tuamini Mungu kama Mungu wa jameni. Tunapomtumikia Mungu lazima tupite mipaka ya ordinary wanadamu. Biblia inasema hivi, msipokuwa na imani kama Wafarisayo ni ngumu hata kumuona Mungu. Lazima tupite imani ya Wafarisayo, ile imani ordinary, ile imani ya dunia, ile imani ya udini, lazima tuipite. Ile imani ya maneno ya juu juu, wa ndugu na wadada, ya udini, ya Sunday school, ya ABCD, lazima tuyapite, tuingie katika imani ya ukweli. Praise the name of the Lord. Ndiposa unahitajika kutafakari, kutangaza neema ya Mungu, kutangaza matendo ya Mungu. Haleluya. Kila wakati tangaza katika mawazo yako, tangaza unapotembea barabarani, tolea watu ushuhuda. It's unfortunate siku hizi watu wamepoteza ushuhuda. Yes, tukikutana tolea mtu ushuhuda, mwambie kutoka tulipoachana Mungu amenisaidia, na neno la Mungu linasema nilikuwa katika shida na sasa neno hili likanikomboa. Toa ushuhuda, hivyo ndio tutamshinda shetani. Niko katika point ya the manifold wisdom of God, njia wa ndugu na wadada ya Mungu ya kutuokoa, ya kutusaidia, ya kutuinua. Wacha nikuambie, hata shetani haijui, haijui, mapepo haijui. Njia zile Bwana ametupangia sisi atatusaidia nazo, na kuambia hata mapepo hawajui, sababu wokovu wetu ni wetu na Mungu Baba, na upitiagi area ya shetani. Shetani ni kuona, anatuona vile Mungu ametubariki hapa duniani, anaweza haribu haya na haribu yale, lakini makusudi ya Mungu, makusudi ya mwito wa Mungu, anaweza kuchukua everything, anaweza haribu everything, lakini makusudi ya mwito wa Mungu yatatimia. Wandugu na wadada, anaweza kudelay baraka zako, anaweza leta confusion katika maisha yako, anaweza leta disruption, anaweza leta uharibifu katika maisha yako, lakini makusudi ya mwito wa Mungu katika maisha yako bado yatatimia. Yatatimia ndugu na wadada, yatatimia ndugu na wadada. Na Mungu wetu ana njia zake, his manifold wisdom, vile yeye hutimiza mambo katika hekima yake, hata mapepo hayajui. Leo ninaomba katika jina la Yesu, kila mmoja wetu aweze kuelewa na kujua makusudi ya Mungu vile hutimilika katika hekima za Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba kupitia mimi na wewe, kupitia mimi na wewe, hiyo Waefeso 3 mstari wa 10, kupitia mimi na wewe hekima ya Mungu ambayo ni ya namna nyingi, ambayo ni ya njia nyingi, huwa inadhihirika na mapepo na wale watawala wa ulimwengu wa kishetani. Hivyo ni kusema, ndugu na wadada, Mungu huachilia ama utuachilia. Saa ingine tupitie katika shida ili ya kwamba atende kitu ama atende mambo katika maisha, ili aweze kuthibitisha kwa wale wana mapepo ukuu wake, ili aweze kuthibitisha uwezo wake, ili aweze kuthibitisha nguvu zake. Haleluya. Kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Mungu anaweza, ndugu na wadada, kukufanya vile alifanya wana wa Israeli katika Exodus 14 mstari wa kwanza. Waliitwa waende Canaan, lakini walipofika mahali wakaambiwa waende south. Walipoenda south, kusini, wakakutana na Red Sea. Hakukukua barabarani. Nyuma askari wa Firauni wakakuja. Lakini hapo hapo hekima ya Mungu nataka kuiona, ndio ile iliwageuza ikawaleta mahali ni kama mtego walitegwa. Hiyo ni hekima ya Mungu. Ni hekima ya Mungu ilikuwa inafanya kazi. Nataka uone hekima ya Mungu. What happened? Mungu akashusha moto katikati ya wana wa Misri na wana wa Israeli. Hiyo ni hekima ya Mungu. Baadaye akaambia Musa, usinililie, inua mikono yako. Musa akainua mikono, bahari ikafunguka. Hiyo ni hekima ya Mungu. Waisraeli wakavuka, chapter ya 14. Wakavuka wakaenda upande ule mwingine. Hallelujah. Walipovuka, moto ukatoka katikati yao na wana wa Israeli, wa Misri. Wana wa Misri wakaanza kuingia kwa maji. Kumbe ni Mungu alikuwa amewatega awamalize once and for all. Can that explain the hekima ya Mungu? Ati Mungu alikuwa anawapelekea hiyo barabara ili atege wana wa Israeli, awamalize wa Israeli, wa Misri, awamalize yote majeshi yao. Angalia, Waisraeli hawakuwa na mapanga. Waisraeli hawakuwa na farasi za vita, hawakuwa na ame. Hawa wana farasi za vita, wana ame, wana silaha zote. Angalia, na hawa hawana. Angalia hekima ya Mungu, vile ambavyo anawatega. Wanakufa wakiwa na panga zao, wanakufa wakiwa na farasi zao. Usiogope wale wanakufuata nyuma, ndugu na dada. Unapofanya kazi ya Mungu, unaweza fuatwa na mapepo na njia nyingi, unaweza tegwa na mapepo na njia nyingi, zinaweza kuleta confusion. Lakini leo nimekuja kutia moyo, kuna njia nyingi za Mungu za kukuokoa, kuna njia nyingi za kukukomboa. Leo inua mkono wako katika jina la Yesu. Natangaza kutoka hapa katika jina la Yesu. Natangaza kama mshuhuda wa Bwana Mungu, natangaza kama mjumbe wa Bwana Mungu ya kwamba zile njia zote shetani amepitia ni Mungu ni kumtega, amemtoga, atamumaliza. Kuna mapepo hautayaona tena, kuna majaribu unapitia hautayapitia tena, kuna ungumu unapitia hautapitia tena. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Mimi nakumbuka hata mimi mwenyewe kuna miaka mambo fulani yalikuwa yanafuata sisi. Kuna wakati ilikuwa inafuata kama ni magonjwa watoto, papa papa inafuata. Mnaona kama watakufa. Lakini ilifika mahali they never get sick. Finished. Unaweza kuta kwamba unapitia kila mahali, ukifanya biashara kanaanguka, ukipata pesa inaanguka, ukipata mishahara hata ujue ni kama unapata mishahara na ujue kule inaendaga. Ni kiseason. Ni mapepo ikitaka kuhurunja mali yako. Don't worry about the vocabulary. Ni kutawanya. Kuna mapepo inaitwa ya kutawanya. Yes. Kuna mapepo inaitwa ya kutawanya. Wandugu na wadada, kuna wakati wa Mungu na njia yake. Some of those things hata hutaombea, zitaenda tu. Iko wakati fulani ilikuwa inafikaga a season for me. Wacha nikupe ushuhuda wangu. Ninaona maono. Saa ingine naweza ona maono mtoto atakuwa mgonjwa. Saa ile walikuwa wadogo wadogo. Saa ingine naona maono ya kwamba pesa zile niko nazo zitatawanywa na shetani. Nitapitia ki dry season. Na sasa nikakuta iko trade. Saa ile ninaombea, tunaombea na wale wengine tulikuwa naomba nao kanisa, tunaombea kanisa. Sababu mimi maisha yangu mengi nimekuwa nikiwa Mkristo, nimekuwa wa kuombea kanisa, mwombezi. Saa ile tu tuko na kioperation cha maombi, ndio naona maono. Na sababu nilikuwa naona maono na inatokea, ninawacha kuomba, ninaanza kuombea hiyo jambo. So siku moja something just came into me, and I believe ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Nikaona ati sasa ninaingia katika season ya shida ya pesa. Na mimi nikasema mimi sitaomba mambo ya pesa. Nikamwambia Mungu, sitawacha ile maombi ninaomba niombe mambo ya pesa. Na ikawa ni principle yangu.
Hata nikija nione kesho kuna mtu atakufa, siombee hiyo kitu. So nilikuwa naona kila mara natoa cha maombi naingilia mbinu zingine. Lakini wacha nikwambie, hiyo mambo yote ilikwisha, haikurudi kunisumbua. Kwa hivyo ninajua ya kwamba ndugu na wadada, kuna mapepo inaweza kuvurugana na wewe kila wakati unapoanza direction fulani ya kazi ya Mungu, yanaingilia njia zako. Lakini ninajua katika hekima za Mungu zote Mungu hupigana nazo na kuziondoa. Hallelujah. Wakati unapojipeana kwa Mungu, naye Mungu anasimama kwa niaba yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo niko hapa kukuambia ni vizuri kuelewa njia za hekima ya Mungu. That's the other point. Lazima uelewe njia za hekima ya Mungu. Uelewe vile Mungu hufanya kazi yake. Lazima uchunguze katika neno lake. Hallelujah. Uchunguze katika neno lake, ujue vile yeye Mungu huweza kupitia njia nyingi. Ndiposa anasema through the church the manifold wisdom of God should be made known to the rulers and authorities in the heavenly realm. Ninashukuru Mungu sababu yeye ndio alitengeneza njia kwenye maji. Yeye ndio alitengeneza highway katika desert. Ndio Isaiah 40 verse 3 nasema kama unapitia desert ya maisha, Mungu wetu ndiye anajua kutengeneza njia katika hiyo desert. Yeye ndio hutengeneza njia katika wilderness. Isaiah 43 verse 19. Isaiah 43 verse 19. Yeye ndio anaweza kutengeneza njia in the wilderness. Yeye ndio hutupea ushindi kama vile alipea Daudi ushindi. Hallelujah. Yeye ndio hutukomboa kutokana na mabaya yote ambaye shetani ametupangia. Nataka kusema ya kwamba ni vizuri kuelewa na kujua njia za Mungu, vile yeye ukomboa watu wake wanapomtumikia, vile yeye huwakomboa wanapomtumikia. Wandugu na wadada, lazima tuelewe wandugu na wadada ya kwamba huu mwito si wetu, ni mwito wa Mungu ambao unafanya kazi ndani yetu, na Mungu ana haki ya kulinda kile kilicho chake. Haya maisha tunayoishi si maisha yetu, ni maisha ya makusudi ya Mungu. The moment una change your mind, ina focus ya kwamba maisha tunayoishi si yangu, ninaishi kwa sababu ya Mungu. Ufike pale Paulo alikuwa amefika. Anasema sitaki mtu anisumbue. Hii dunia, maisha ambayo ninaishi ni faida ya Mungu. Wakati ambapo utaona nyumba yako ni ya utukufu wa Mungu, biashara yako ni ya utukufu wa Mungu, na basi kama ni ya utukufu wa Mungu, Mungu ana haki ya kuilinda. Ujiwechanie mikononi mwa Mungu. Uache kusumbuka na uache kupigana na watu na uache kutumia masaa yako na hawa. Utumie masaa yako katika mahali ambapo uwekezaji wako wa kiroho utakuwa na faida. Unaweza ekeza kwa kupiga kelele mbele za Mungu, kulia mbele za Mungu sababu ya shida yako. I'm not sure, wandugu na wadada, kama hiyo itakusaidia sana. Lakini ukijua kuwekeza matime ya maombi yako katika ukweli wa Mungu, lazima Mungu atasimama na wewe. Biblia inasema katika Mathayo 6, seek ye first the kingdom of God and all things shall be added unto you. Fuateni, ufalme wa Mungu kwanza. Wandugu na wadada, kama sisi waombezi tungeweza sisi wote kuconcentrate katika makusudi ya moyo wa Mungu na kutafuta kwa maombi, kwa kujipeana makusudi ya moyo wa Mungu na kuungana na wale wengine wanaotafuta makusudi ya Mungu, Kenya will never be the same again. Kenya will never be the same again. Pahali tunakutana, utukufu wa Bwana ungekuwa ukishuka mara moja. Pale tunakutana, Mungu angeanza kufanya mambo makubwa. Sioni kwa nini uombe wiki moja, wiki mbili, na ni kama mbingu imekukaukia. Sababu Mungu tunayemuomba yuko uhai. Kama maisha yako yako mikononi mwake, lazima atayalinda.
Lakini hiyo itategemea kama uta exchange maisha yako uchukue maisha yake, kama vile Paulo alisema maisha ninayoishi hapa ni kama Paulo alikuwa anasema nime exchange, sasa ninaishi maisha ya Mungu hapa duniani, siishi maisha yangu, naishi maisha ya mapenzi ya Mungu. Na ndiposa Paulo alikuwa na understanding kubwa sana pale tulianza katika Waefeso 1 mstari wa 17 18, ati ninawaombea Mungu wa utukufu afungue nyinyi macho yenu, macho ya mioyo yenu yafunguliwe. Haleluya. Muweze kujua makusudi ya Mungu katika mwito wenu. Kila mtu, nimalizie hapo, yuko katika hii dunia kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu atuwezeshe kuishi maisha ya makusudi yake. Tuishi maisha ya makusudi yake. Wale walitutangulia, manabii waliotutangulia, walipoteza maisha yao, kama Yesu vile alisema ya kwamba yeyote anataka kumfuata lazima apoteze maisha yake, lazima ajikane. Haleluya. Wale walitutangulia kama manabii walipoteza maisha yao. Praise the name of the Lord. Musa aliishi maisha ya mwito wake. Aliishi na every time alijaribu kutoka nje akajikuta amekaa 40 years in the wilderness. Mpaka siku ile alikubali kurudi Misri, mahali pa mwito wake. Unaweza kuta wandugu na wadada, umetembea hii dunia, ni vile ulichomoka mahali pa makusudi ya mwito wa Mungu. Pengine ulijitoa katikati ya watu ambao walikuwa wanatembea na makusudi ya mwito wa Mungu. Pengine sababu hata wale watu mnaomba nao wako nje ya makusudi ya Mungu. Lazima uombe. Hata mimi nilifika mahali naomba, Bwana Mungu nipe watu wale wanasikia kile mimi nasikia, nipe wale wanaomba kile mimi naomba, nipe wale wana mwito kama ule umeniita nao. And that's why I have all of you people as my friend, the intercessors. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa sababu niliomba Mungu awe akinipea watu wanaelewa hata ujumbe ule ninazungumza. Majumbe zingine, jumbe zingine, sorry, mimi huzungumza, sizungumzagi kila mahali, mimi huzungumza tu hapa Mizpah. Sababu ndipo pana watu wale wanasikia kile mimi nasikia. Mioyo yao inadunda dunda the same rate kama moyo wangu. Lazima uombe Bwana akushikanishe na watu wanadunda dunda uhai na ile mgongo ya roho, ile busting, ile knocking ya roho the same rate kama yako. Sababu mkikosana hamwezi enda pahali moja. Wakati wa kanisa litakapokuwa limepoteza makusudi ya kiwanadamu na makusudi ya dunia, inachukua makusudi ya Mungu. Zile pesa Mungu anatupea zinakuwa ni sababu ya makusudi. Ati ukipewa pesa unauliza Mungu, hizi milioni nitafanya nini nazo? Ni sehemu gani inaenda kwa kazi yako? Sababu chochote tulicho nacho ni cha Mungu na ni cha makusudi ya Mungu. Hata hewa ile tuna breathe ni ya Mungu. Tuna breathe tuwe na uhai, tufanye nini katika hii dunia? Hata ile chakula tunakula ni ya Mungu. Tunakula tupate nguvu ya mwili, tufanye nini? Ile afya tuko nayo ni ya Mungu. Ametupea afya, tufanye nini na hiyo afya? Ametupea hiyo afya twende tukatembee tukifanyaga usherati na mambo mabaya. Ametupea tu afya tukaage tu kanisani, nothing doing. Hapana, ametupea afya ili tuweze kumtumikia wandugu na wadada, kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Luka 1, I think mstari wa 74, ya kwamba ametuita. Luka 1 chapter 1, Luke chapter 1. Praise the name of the Lord. Lazima tuishi maisha ya makusudi ya Mungu. Lazima tuishi maisha ya makusudi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Tutoke katika maisha ya ubinafsi, maisha ya kujipendea sisi wenyewe, maisha ambayo haina faida mbele za Mungu. Luka 1 na mstari wa 74. Luka 1 na mstari wa 74, ya kwamba atatujalia sisi, Mungu atatujalia sisi tuokoke mkononi mwa adui zetu, ili tumwabudu pasipo hofu. Biblia zingine zinasema ili tumtumikie bila hofu. Zote mbili ni sawa. To rescue us from the hand of our enemies and to enable us to serve him without fear. Mungu anatuokoa mikononi mwa adui zetu ili tumtumikie, ili tumwabudu bila uoga. Ati ukija hapa Mizpah unainua mikono, hata kama shida ilikuwa imebakia nyuma kama mkia, Wandugu na wadada, it's as if you don't have it. It's as if you don't think about it. It's as if you don't imagine about it. Kama unaombea kanisa, kama unaombea kazi ya Mungu, unaomba ni kama you have no any other need. Hallelujah. Sababu alituokoa, Biblia inasema nini? Alituokoa akatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu. Tumeokolewa shida nyingi. Aka kamoja kana kufuata, wachana nako. It is nothing. Don't bother about it. Hallelujah. Be kingdom minded. Be kingdom focused. Hallelujah. Omba maombi ya ufalme wa Mungu. Wacha kuomba maombi ya ubinafsi. Wacha kuomba maombi ya shida. Leo ninaomba katika jina la Yesu, Mungu afungue macho yenu ya ndani na afungue masikio yenu ya ndani, muelewe mahubiri hayo ninahubiri leo, ya kuexplore utajiri wa Mungu, ya kuexplore ukuu wa Mungu, ya kuexplore hekima za Mungu vile zinafanya kazi, kuexplore mkono wa Mungu vile unafanya kazi. Biblia imetuonyesha mifano mingi wa ndugu. Bwana alituokoa ili ya kwamba tuweze kumtumikia. Alitutoa katikati ya adui zetu akatuokoa ili tuweze kumwabudu pasipo hofu ama pasipo uoga. Wandugu na wadada, usitiwe hofu na jambo lile ambalo linakuzunguka. Hallelujah. Wakati mwingine simama. It's as if you don't live in this world, but for sure you don't live in this world. Be kingdom focused. Elekeza mawazo yako kwa Bwana. Wanaweza kukuambia, mawazo yako yanaweza kukuambia wewe ni mjinga, si taabu zako bado huko. Ndio, ukifungua macho utajikuta kwa zile taabu, lakini hiyo ndio njia ya kuchomoka katika hizo taabu. Kama unaweza inua mikono yako katika jina la Yesu. Kama unaweza simama katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Leo nakubariki na manifold wisdom of God ianze kukushughulikia. Ianze kukushughulikia. Njia za Mungu nyingi za hekima yake, za ukombozi wake, za kuongoza watu wake, za kukomboa watu wake ziwe dhahiri katika maisha yako. Leo katika jina la Yesu, inua mikono wako. Nimekuja kukuombea in the name of Jesus. Kama vile waliotutangulia walivyobarikiwa na Mungu, wakaondolewa matisho, wakaondolewa shida, wakaondolewa taabu, hata wewe ondolewa taabu, ondolewa matisho. Shadrach, Meshach na Abednego hakuokolewa akiwa nje ya moto, waliokolewa akiwa ndani ya moto. Hata leo kama uko ndani ya moto, na kutangazia in the mighty name of Jesus, kuna njia ya Bwana ya kukutoa huko. Na leo naomba in the name of Jesus, Bwana akutoe huko in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako, nasema zile shimo shetani amechimba. Isaiah 40 nasema Bwana wetu ametutangulia mbele kuziba mashimo. Akuzibie mashimo, akuzibie mashimo, akuzibie mashimo, akuzibie mashimo. Hiyo ndio kazi yake, akutangulie mbele na kuzibia mashimo, ili unapopitia njia iliyonyooka uweze kumtumikia bila uoga, ili unapopitia njia ambayo haina mashimo uweze kumtumikia bila uoga. Leo katika jina la Yesu nakataana na mapepo na mashetani ya matisho, mashetani ya uoga. Ndiye amekosa vituko katika maisha yako, ndiye amefunga mambo yako. Leo nakuja kuambia hayo mapepo ni kazi ya bure mnafanya, ni kazi ya bure mnafanya. Mtumishi wa Bwana amefunguliwa njia, amerejezewa mali yake, amerejezewa nyumba yake, amerejezewa afya yake. Walio ni wagonjwa na watangazia, Mungu aliyeponya Ayubu ndiye Mungu tunamwamini leo. Mungu aliyerejeza ngozi ya Ayubu ndio tuko naye, arejeze viungo vya mwili wako. Ewe ndugu na dada, mtumishi wa Bwana, rejezewa viungo vya mwili, rejezewa viungo vya mwili ambazo shetani ameharibu. In the mighty name of Jesus. Natangaza uponyaji wa Bwana uko juu yako. Utainuka tena, utainuka tena, biashara yako itainuka tena, itainuka tena.
In the mighty name of Jesus. Wandugu na wadada, inua mikono. Bwana anatuita tumtumikie bila uoga. Jambo lote limetendeka katika maisha yako, na shetani amefungua mlango wa uoga ndani yako, na funga huo mlango wa uoga in the mighty name of Jesus. Na ufunga katika jina la Yesu, ukae umefungika milele. Huto tumajaribu kufuata nyuma. Every time unaanza maombi kuna shida. Every time unaanza kufuata njia za Mungu na shida. Kila mara unajiunganisha na watu wa Mungu kuna shida. Leo nasema zisimame na zisikuone tena. Leo natangaza kama vile Mungu alitangaza akiwa ndani ya Musa, hawa maadui mnawaona hamtawaona tena. Na wewe uto tu shida, uto tu taabu, uto tu magonjwa, hautatuona tena. In the name of Jesus. Inua mikono yako. Kuna wengine wamewekewa vizuizi katika maisha yao, kukawa na delay ya miaka mingi. In the mighty name of Jesus. Naiondoa, naiondoa, naiondoa vizuizi hivyo, naziondoa katika jina la Yesu. Naomba Bwana, tangulia mbele, fungua milango ya wandugu na wadada, fungua milango katika huduma zao, katika familia zao, katika biashara zao. Fungua milango Bwana Mtakatifu, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kupitia wewe Bwana atajidhihirisha, kupitia wewe Bwana atatoa ushuhuda kwa mapepo katika ulimwengu wa kiroho. Bwana anatoa ushuhuda ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate peke yake. Sio njia moja tu ya kufanya mwanadamu aishi. Mungu ataprove ana njia nyingi za kukuinua, ana njia nyingi za kukusaidia, ana njia nyingi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shikarapo shalabasele. Leo nakuja, nilikuwa na ujumbe wa kuja kuwaombea kwa sababu ya mambo ambayo mnapitia kama waombezi, na niwaambie explore njia za makuu ya Mungu. Tafakari njia za makuu ya Mungu. Tangaza mambo ya makuu ya Mungu katika maombi yako. Utaona vile Mungu atakutendea. Leo wandugu na wadada, Mungu atawafuata kwa ishara na miujiza na mambo makubwa, sababu katika Wakorintho Biblia inasema mambo yaliyothibitisha maneno ya mitume ni ishara na miujiza na mambo makubwa. Mambo ambayo nimezungumza ukweli wa Bwana, Mungu atayafuatiliza na ishara na miujiza. Kuna mambo Mungu atatenda katika maisha yako. Kuna milango yako inafunguka katika jina la Yesu. Kuna taabu hautaziona tena. Hiyo pengine tutakaa miezi na wengine mwaka ndio urudi kugutuka. Zile shida apostle alisema sijaziona tena. Oh, wandugu na wadada, utakuja tushukuru Bwana pamoja. Hata leo ninashukuru Bwana sababu ameyatenda. Already shetani ameshindwa. Already Bwana anajidhihirisha. Already Bwana Mungu anajidhihirisha katika maisha yetu. In Jesus name. Kila mmoja kuwe na wakati, tuwe na wakati wa kumshukuru Bwana, tuwe na wakati personalized wa kumshukuru Bwana in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shikarabu shalabasele. Just take your time and thank God. Few minutes. Wewe ndio unajua maisha yako. Ndio unajua Bwana vile amekuhudumia.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.